Kwa jina naitwa Safina Saidi, mke wa Sheikh Bashiru. Inavyosemekana ilitokea mida ya dhuhuri, lakini sisi taarifa tulipata mida ya saa 12 jioni. Na mpaka sasa hivi hatujui alipo mume wangu.
Sheikh wakati anatoka hapa nyumbani alikuwagaje?
Sheikh aliaga tu kawaida kama anaenda kazini. Alipofika kazini ndo tukio lilitokea huko huko shuleni.
Na hapo nyuma aliwahi kukuambia labda kuna tofauti yoyote ambayo anaiona yeye huko kazini?
Kwa kweli hakuna, hakuwahi kusema labda kuna tofauti yoyote au kuna kitu chochote kinachomkwaza.
Taarifa ulizozipokea wewe zilikuwa zinasemaje?
Taarifa nilivyozipokea ilisemekana kuwa kulionekana kuna mtu ambaye alienda shule, hakufahamika ni nani. Nasikia alikuwa ni kijana, alienda kwa lengo la kutafuta fomu ya kujiunga na chuo. Baadaye akaahirisha, ni tulivyoambiwa, akawa anatafuta fomu ya kujiunga na sekondari, akapelekwa mpaka kwa headmaster. Na nyuma ya shule, majengo ya sekondari pale Islamia, ilisemekana kulikuwa kuna gari ambayo ilikuwa imepakiwa. Ndipo walipofika mashuhuda walipokuwa wanaelezea, walionekana watu wanashuka kwenye gari wawili na kumlazimisha aingie kwenye gari. Baada ya kuonekana kuwa alikuwa na sita, kwa hiyo walimuingiza kwa kumfosi kwenye gari na lile gari kuondoka mbio na yule kijana kukimbia, kujulikana alikoelekea na lile gari. Halikujulikana limeelekea wapi. Kwa kweli sikujua ni gari ya aina gani, lakini niliambiwa ni gari nyeusi na haina hata plate number. Kuanzia siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita mpaka leo, takriban leo ni siku ya 8.
Na tayari labda kuna jitihada zozote ambazo mmeshazifanya kama labda kwenda polisi kutoa taarifa na sehemu zingine?
Kwa kweli taarifa zilitolewa na wakuu wa shule.
Labda Sheikh alikuwa na mawasiliano wakati ukijaribu mpaka sasa hivi labda kupiga simu yake, kuna majibu gani ambayo inakuletea?
Mpaka sasa hivi simu haiko hewani. Iliita tu siku ya tukio ile siku ya Alhamisi mpaka mida ya saa 4. Kwa hiyo kuendelea hapo ilizimu. Haikuwa na taarifa yoyote, unatuma ujumbe huo haujibiwi, unapiga haipokelewi.
Kwa majina mimi naitwa Musa Ali Gora. Ni mdogo wake na ndugu yetu shehe wetu Bashiru Habibu Muhammad Gora, maarufu wengi wanamuita kama Sheikh Bashir. Tukio hili kweli ni tukio zito kwenye familia yetu, familia ukoo wa Gora. Kiasi kikubwa na linaendelea kutuumiza. Mpaka sasa hivi familia inaendelea kumtafuta shehe, lakini huku tukimtawakali Mwenyezi Mungu, yeye ndo mjuzi zaidi, kwa sababu yeye ndo muumba wa vyote. Hao waliofanya hivyo na sisi tuliofanyiwa, sisi sote ni wake. Kwa hiyo sisi yeye ndo tunamlilia zaidi. Tunamuomba tu Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi huko alipo. Siku moja tena tukutane na ndugu yetu. Ni kweli inauma sana. Ni kwa yule tu ambaye halijawahi kumpata, lakini kwa sisi ambaye limetupata linatuuma. Amin.
Poleni sana.
Asante sana.